Dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa awali kabisa ukizikutanisha timu mbili. Hapa nawazungumzia Kilimani City ambao hii leo ni wageni wa mchezo dhidi ya Chuoni ambao wao ndio wenyeji wa mchezo wa leo, na huu ni mchezo wa kwanza wa awali kabisa katika uwanja wa Amani, moja kati ya viwanja bora kabisa. Ukija hapa Unguja utashuhudia ubora na umaridadi wa kiwanja hiki kwa uzuri na ubora wake. Lakini hii leo ukiwa unashuhudia mchezo wa ligi daraja la kwanza, mchezo wa awali ambao unazikutanisha timu mbili, Chuoni dhidi ya Kilimani City. Timu tayari zimeshawasili katika uwanja kwa ajili ya kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, kisha kuja kuzimulika dakika 45 za kipindi cha pili. Na hapa ndio muda ule wa kupeana na ama muda wa kusabahiana, timu zote mbili wakiwa wanasabahiana kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kwa kuhakikisha haya yote yanakujia kwa uzuri, niko na Fatawi Ramadhan.
Na tupo kwenye dimba la Amani kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi daraja la kwanza ambapo ligi kuu ya Zanzibar, lakini bado mambo yamekuwa magumu kwa timu zote mbili, wanaonekana wanapitia kipindi kigumu tokea wameuanza msimu huu wa 22-23. Tuone kwenye mchezo wa leo nini kitakwenda kubadilisha, maana Chuoni anashika mkia, lakini Kilimani naye hayuko salama. Sasa nini ambacho leo kitakwenda kuwanufaisha kwenye mchezo huu ni jambo la kusubiri dakika 90 zikamilike.
Ni swala la muda tu kuja kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, na huu ni wasaa mwingine wakati picha ya pamoja utaona namna ambavyo mwamuzi pia jaribu kuzungumza na wachezaji wa timu zote mbili ikiwemo manahodha kwa ajili ya kupata kile ambacho atakuwa anakihitaji mwamuzi kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na hapa ni utaratibu wa kawaida kabisa, wakiwa wanajaribu kuzungumza kwa pamoja, kuambiana nini ambacho ama nani anatakiwa kuanzia wapi na nani anatakiwa kukaa wapi. Waamuzi sasa wanakwenda katikati ya uwanja kwa ajili ya kugawana upande, na kila mmoja anakwenda katika pande yake kwa ajili ya kumsaidia mwamuzi wakati kwenye kuzitafsiri vyema sheria na taratibu zile za mpira wa miguu. Wakati dua ya pamoja nao inaendelea, hawa ni Kilimani City wakiwa wamekaa kwa uzuri kabisa kwa ajili ya kuziangaza dakika 45 za kipindi.
Leo zimefanyiwa mabadiliko.
Na dakika 45 za kipindi cha kwanza ndizo ambazo zinaanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kushuhudia ligi daraja la kwanza. Tagato James anasikika hapa, lakini Fatawi Ramadhani pia atakuwa akisikika hapa katika simulizi ya kile ambacho kinaendelea kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo mzuri, mchezo ambao unazikutanisha timu ya Chuoni pamoja na Kilimani City, na hapa tunazianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Unaweza kutufuatilia pia ama kutufuatilia kwa karibu kabisa kupitia watu wetu wa karibu, na wazungumzia 100.9 Coconut FM, ambapo natusikiliza kwa uzuri kabisa kwa upande wa redio. Haya, shughuli sasa imeanza kuzitazama dakika 45 za kipindi cha pili. Haya, umetolewa mpira ule, Kilimani City wakiwa wamevaa jezi nyekundu zenye fito nyeupe, ndio hao Kilimani City, wakati katika kikosi cha Chuoni wao wamevalia uzi wa blue ukiwa na bukta ya rangi nyeupe, lakini pia stocking zile ni nyekundu. Haya, mchezo unaendelea sasa, amerushwa mali, jaribu kucheza lakini amekwenda kuondosha nje Shamte Omar Nyumba, na mali imetolewa nje. Sasa utarushwa kuelekea katika lango la Kilimani City. Chuoni wameanza kusukuma mashambulizi mapema mapema, pengine ni kuvizia vizia kuzitaka zile alama tatu muhimu mapema mno, wakiwa wanasukuma mashambulizi. Ni mpira wa kurusha sasa, umerushwa katika box, lakini ameucheza tena Shamte, unaondoshwa katika eneo la hatari, bado mali ipo sasa, wanajaribu kuicheza lakini imekwenda juu juu na imetolewa nje. Liko ni shambulizi la mapema mno wakiwa wamelitengeneza Chuoni lakini halijafanikiwa. Haya, Najim anarusha mpira, jaribu kucheza mpira ule, yupo Elisha Mwakilima, alichokifanya ni kupeleka tu mpira nje, wenyewe wanakwambia amekimbilia polisi.
Chuoni wana kila sababu ya kuweza kuanza mchezo huu kwa spidi, kwa sababu wana uhitaji zaidi wa alama tatu. Ukiangalia kwenye msimamo wao ndio wanaburuza mkia, lakini kiratiba kwenye mchezo wa leo wako nyumbani. Kwa hiyo wana nafasi ya kuonyesha utofauti wao dhidi ya wageni wao ambao wamewakaribisha kwenye mchezo wa leo.
Haya, ni muda sasa kuja kuona mambo namna ambavyo yatakuwa. Mali naicheza tena kwenye eneo zuri, ni Hassan yule Mchezo wa mali juu juu, cheza kwa kichwa mpira ule Bakari, bado ipo, imerejeshwa. La hatari, mipira ya kutenga kama hii ukitumia vyema inakuwa faida. Haya, cheza kwa kichwa katika eneo zuri, lakini amekwenda kuondosha mpira ule Shamte. Bado mali tena ipo, ameiacha na ameondosha sasa Hassan Juma Hamadi. Cheza kwa kichwa, bado mpira uko juu juu, ameuchukua tena Chuoni, jaribu kucheza, ameumia lakini bado anaendelea. Haya, katikati ya uwanja sasa nacheza yeye Ame Ali, weka cross na mguu wake wa kushoto. Ame Ali ameshindwa kucontrol vyema mpira. Mudathiri Madawa Makame, mali imepotea. Ilikuwa shambulizi zuri, lakini ameshindwa kucontrol mpira Makame.
Nadhani ni attention ya mchezo sometimes inapelekea kuweza kufanya machaguzi sio sahihi kwenye eneo husika. That's why tumeona ameshindwa kucontrol mpira ule ambao ulikuwa ni cross nzuri ambayo maybe ingeweza kuwanufaisha Chuoni kwenye dakika hizi za mapema mapema, labda kupata goli la uongozi kwenye mchezo huu.
Haya, imechongwa cross ndani, lakini amekwenda kuicheza Mohamed Mohamed
Bila shaka na tumeona kwa vile Chuoni hawafanyi mashambulizi mingi sana na hawana control ya mchezo, watategemea mipira na hiyo set piece kuweza kuwanufaisha. Kwa hiyo wanapokuwa wanakabiliwa na hiyo changamoto, Kilimani wanapaswa kuwa makini zaidi ili kuweza kuwa salama.
katikati ya uwanja. Nahodha sasa ameupiga Lukman kwake Elisha, amempindua mtu wao, sogeza tena katikati ya uwanja, mali ipo kwake Heri Juma, kama anapiga hivyo afu amepindua upande wa pili, sogeza sasa kwa mlinzi wake, cheza na Juma Hassan, imesogezwa sasa mali, bado anajaribu kuicheza na kutafuta namna ya kucheza, namna bora ya kucheza, lakini bado mambo ni magumu. Imewekwa mtu chini, mwamuzi anasema ni faida sasa ambayo ataipata Kilimani City. Mchezo unazidi kutakata, Kilimani wanatakata. Haya, kwenye eneo zuri Karim Friza, lakini amekwenda kukata Hamisi Amer, bado tena mlinzi amekwenda
Kipindi cha mwanzo imeonekana Chuoni zaidi wanategemea kujilinda na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini Kilimani wao wanahitaji kudominate game ili waweze kupata matokeo, na kila mmoja imeonekana anafanya hiyo approach ya mwalimu kwa vizuri, wanatekeleza majukumu ambayo wamepewa, kitu ambacho bado hakuna timu ambayo imenufaika. Maybe tutegemee uwezo wa wachezaji binafsi kufanya vitu extra na vile ambavyo wameelekezwa na mwalimu ndio utapokuja kunufaisha kwenye mchezo huu mpaka kwenye dakika hizi.
wao, pasi ya kwenye mwendo, ameingia kwenye mstatili ule, cheza mpira lakini ameshindwa kuunganisha vizuri kati ya yeye na washambuliaji wenzake, ameshindwa kufanya kazi nzuri. Josephat Beno Ngailo analalamika.
Pia ni moja ya sehemu ambayo ya kuwasifia Chuoni kwa sababu inawezekana wameziba asiweze kuona ni wapi ambapo anaweza kufanya machaguzi sahihi ya kucheza mpira ule na wenzake.
Yule ni Ibrahim Saif Juma yule. Ngailo anacheza upande wa kushoto, Ibrahim Saif yeye akiwa anacheza upande wa kulia. Shindwa kuunga vyema shambulizi ambalo alitengeneza vizuri kabisa pamoja na wenzake, imeshindikana. Haya, mlinda lango Mohamed Haji Mohamed amechagua kucheza mpira juu kwenye nafasi tena, bado kuna vita ya aina yake kati ya Shamte na Suleiman Ali Othman, namna ambavyo amekuwa akichezeana kindava kabisa, unaweza ukaona kuna vita ya namna yake. Ndivyo ilivyo, wakati mwingine ndivyo vitu ambavyo vinapendezwana kushuhudia. Tazama namna ambavyo ndani ikawa hakuna alichonufaisha wenzake Abdurrahman Saif Juma. Huu ndio wakati ambao
Unaona jinsi ambavyo washambuliaji wenzake kila mmoja akilalama kwamba ulipaswa kuweka hapa, lakini hukuweza kufanya hivyo. That's why tumeweza kuwa sio na madhara kwenye lango la timu ya Chuoni,
mpira wa kutenga sasa, mahesabu makali bila shaka, taraji kwenda kunufaika Chuoni. Cheza mpira ule umepigwa moja kwa moja, oh, umekwenda nje. Ahmed Khatib hakumpeleka mbali sana Ismail Ramadhani Kahamba, akaucheza mpira katika eneo lile lile, hakumhamisha kokote. Lakini unaweza ukalaumu namna ambavyo alijipanga ukuta ule, sababu mpira umepigwa pale pale kwenye ukuta na umepenya.
na haukuwa mpira ambao labda ulienda juu.
Yeye amepita kwenye timu sasa ya Chuoni. Yeye hajapita kwenye timu ya Kilimani City, yeye amepita upande wa timu ya Chuoni. Haya, makosa amefanyika, nimekwenda kusawazisha Mohamed Haji Mohamed. Nimekumbuka sana Mwinyi Haji
Moja ya beki tatu ambaye anatajwa kuwahi kufanya vizuri kwenye soka la Zanzibar, lakini pia hata Tanzania bara ambapo kuna vilabu kadhaa aliweza kucheza. Kwa hiyo imekuwa ni role model wa vijana wengi ambao wanachipukia kwenye position hiyo. Nadhani baadhi yao wamekuwa wanamtazama yeye kama ni kigezo chao. That's why tunaona wana aina yake jinsi wanavyocheza akiwa uwanjani.
ni kwa nyota wa kutisha kweli kweli. Haya, amepinduliwa mtu katika box, lakini anakataa, amechagua bora kucheza nje.
Abrahman Haji wa Haji amechagua kupeleka mpira nje. Mwamuzi anasema Najim Maalim, hebu gangamala kidogo. Gangamala kidogo. Kipata mkate wa kumimina ule kidogo asubuhi, sio unapiga piga urojo tu.
Na matumizi ya nguvu yanaonekana yamekuwa makubwa kwenye dakika hizi ambazo zinaelekea mwishoni mwishoni mwa kipindi cha mwanzo. Nadhani ndio kitu ambacho labda Naimu ameshindwa kuhimili mazingira ya mchezo ambapo mahitaji yake unahitaji kwa sasa.
Mpira wa kona umechongwa chini chini, bado kwenda kucheza wenyewe, wamefanyiana madhambi, yupo chini. Anachomwambia Josephat Beno Ngailo, akimwambia nahodha wake Heri Juma, Heri ipaswa tu kuniamini, na ni kama pia hawakuzungumza vyema, kwa sababu mpira ule ni kama ulikuwa unakwenda kutua katika mguu wa Heri Juma vizuri tu, angechagua wapi pa kupeleka, lakini imeshindikana.
Ni shauku ya kuweza kushambulia wanapofika kwenye eneo lile la 18, lakini uzuri mnapaswa kuwasiliana kwa sababu mpira ni mchezo ambao mnapeana maelekezo hata nyinyi wachezaji mliokuwepo katikati ya pitch. So kuna wakati kuna mchezaji yuko kwenye position nzuri zaidi ya kucheza kuliko mwenzake ambaye labda anakamilisha dakika kuweza kwenda kwenye mapumziko. So unapokuwa na mchezaji ambaye ana matumaini ya kuweza kufanya kitu, anaweza sasa kujitoa kwenye dakika hizi na maybe anaweza kuinufaisha timu yake. Kila dakika inapaswa kuchunga, haiwi mwisho mpaka itapofika mwisho, na mwamuzi ndio mwenye jukumu la kuamuru tunaweza kuendelea na mchezo ama mchezo utamatike hapa.
Analalamika Fadhili. Dakika 45 za kipindi cha pili baada ya kushuhudia suluhu ya bila kufungana katika kipindi cha kwanza Chuoni dhidi ya Kilimani City, mchezo ambao unaendelea hapa ambayo yamejitokeza. Haya, bado tena wanacheza Chuoni. Mali amepoteza sasa, Kilimani City wamechukua, jaribu kuicheza nyota ambaye ameingia sasa katika eneo zuri. Oh! Ameingia na amekuja kufanya kazi yake vizuri kabisa, kazi nzuri akifanya kwa ubora na umaridadi wa hali ya juu. Nini tena utataka zaidi kwa nyota ambaye ameingia na anaomba radhi? Yeye anachokifanya ni kuomba radhi. Nyota Hamisi Mohamed Hamza fanya kazi nzuri kwelikweli, akiupokea mpira katika eneo ambalo halikudhaniwa kuwa ni la hatari hivyo, lakini akamchungulia mlinda lango Mohamed Haji Mohamed. Alichokifanya ni kutumbukiza tu mpira katika wavu. Tazama zilitengenezwa, lakini haya yalikuwa ni makosa ambayo aliyafanya wenyewe. Tazama, aliupoteza mpira kiungo Hamisi Abdallah, wakaichukua na safari ikaanzia hapa, pasi ikipigwa njiani, akaupokea mpira Hamisi Mohamed Hamza, akamtazama mlinda lango Mohamed Haji na moja kwa moja akautumbukiza mpira katika wavu. Amewatanguliza sasa Kilimani City bao moja, wakati Chuoni wao hawajapata bao.
Ni sehemu ambayo aliona kocha wa timu ya Kilimani ambayo inahitaji kuweza kufanyiwa marekebisho baada ya kuwa na umiliki mzuri wa mpira anapofika kwenye eneo hilo. Shida ilikuwa ni namna kuweza kuifungua beki ya timu ya Chuoni. Kwa hiyo kulihitajika wachezaji ambao wana uwezo wa kuthubutu wa kuweza kufanya kitu. Nilijaribu kuzungumza wakati mwanzo tunaanza, approach zinaonekana kwamba zinatekelezwa vizuri.
Dakika ya 81 timu ya Kilimani City wanapata bao la kuongoza, lilifungwa na mchezaji Hamis Mohamed Hamza amevalia jezi nambari 10.
Kinachohitajika ni uwezo binafsi wa mchezaji sasa kuweza kuamua nini ambacho atakifanya kuweza kuinufaisha timu yake, na ndicho ambacho amekifanya mchezaji baada ya kuingia na kupata maelekezo kutoka kwa kocha wake.
Chuoni 0 Kilimani City 1.
Kwa hiyo utapongeza kwa jinsi ambavyo amefanya chaguo sahihi la kuweza kushuti na shuti ambalo limeweza kuwanufaisha Kilimani kupata goli la uongozi kwenye mchezo wa leo.
Ni Webu Rashidi Web fanya kazi yake pia katikati ya uwanja, amesogezwa mali juu kwenda kuicheza Ismail Ramadhan Kahamba. Leo hajaruhusu bao.
Na inaweza ikawa ni ushindi wa tatu sasa huu kwa Kilimani kama utaweza kukamilika mchezo dakika 90 ambazo
Ni dakika 90 zimetamatika za mchezo. Mbabe ni Kilimani City, mwenyeji Chuoni hana ambacho amekivuna, mchezo ambao umetamatika kwa dakika zote 90 na umeshuhudia kwa uzuri kabisa kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Amani, mchezo wa awali, Chuoni wakiondoka patupu dhidi ya Kilimani City, Hamisi Hamza akifunga dakika 80 ya mchezo.
Dakika 90 zimekamilika mchezo wa ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja
Ni full time.